Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni kama Baba Levo ameamua kumpiga dongo Alikiba baada ya bosi wake Diamond Platnumz kwenda viral na video challenge ya Komasava ambayo imefanywa na msanii wa Marekani Chris Brown. Leo Baba Levo akiwa kwenye kipindi cha Wasafi amefunguka mambo mengi sana kuhusiana na haya mafanikio ambayo Diamond Platnumz ameyapata, haswa ngoma yake kutoboa kimataifa. Kwa sasa Chris Brown ndo msanii pekee ambaye dunia inamtazama kwa jicho lingine, na ndio maana kwa upande wa Baba Levo imekuwa kama ushindi namba moja Diamond Platnumz kuweza kutoboa na kufika kwenye TikTok account ya Chris Brown. Na sio kufika tu ngoma, ni kwamba Chris Brown anacheza kabisa challenge ya Komasava, na si kucheza tu, ni kucheza dance ile ile ambayo imetungwa na mchezaji wa Diamond Platnumz Mose Iyobo. Sasa Baba Levo akizungumzia swala hili amezungumza mambo mengi sana, ameonyesha vitu vingi sana kuhusiana na umuhimu wa Diamond katika hii game ya Bongo Flava na kudai kwamba Diamond ndo msanii pekee ambaye ameleta chachu kubwa katika muziki. Lakini vile vile amedai kwamba uwepo wa Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava umefanya heshima kupatikana katika mataifa mbalimbali, na kusema kwamba ilikuwa moja ya ndoto ya Diamond Platnumz kuweza kufikisha mziki wa Bongo Flava hapo ulipofika. Sasa mwishoni mwa nukuu ya Baba Levo amesema kwamba mfalme kwa sasa ni mmoja tu Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, huyo mfalme mwingine atafute kwa kwenda. Ukitazama comment za walio wengi kwenye hii post ya Wasafi, walio wengi pale ni kama wanamkosoa Baba Levo, wengine wanaungana naye, lakini inasadikika kwamba ambaye amemtupia ili dongo si mfalme mwingine, ni mfalme Alikiba. Tunajua sote kwamba King Kiba kwenye muziki wa Bongo Flava ndiye ambaye tayari amepewa hilo jina la ufalme, kwa hiyo wengi wanamuita mfalme wa Bongo Flava. Sasa Baba Levo kusema kwamba huyo mfalme mwingine atafute kwa kwenda, walio wengi wamenukuu kwamba hili dongo analitupa kwa Alikiba. Sasa mimi kabla sijaendelea sana, nataka uchukue nafasi fupi ya kusikia maneno ambayo Baba Levo aliyazungumza akiwa live kupitia Wasafi FM.
Ndoto ya Diamond Platnumz ni kufanya wimbo uende kila kona duniani. Amejaribu kwa kila namna. Nitakupa historia fupi sana utanielewa. Alishawahi kufanya wimbo akavaa manguo kama kisauzi, akaenda kushutia South Africa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ameshafanya wimbo na msanii wa Marekani Nio.
Ndio.
Ameshafanya na Fally Ipupa. Anatafuta, anajitafuta. Kofi ndo kashammaliza.
African Beauty.
Kampiga huko kamgeuza na huko.
African Beauty ilikuwa na
Sina Nio. Na Africa Beauty na Omario.
Mario.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
This time kafanya ngoma na South Africa, imeenda yenyewe. Yaani yeye sikuwa anawafuata yenyewe sasa hivi Marekani.
Kawapiga hata wenye South, wa South wenyewe.
Yes, Marekani alichokifanya kile Chris Brown ni heshima kubwa, na hii inatufanya wazi bila kupepesa maneno.
Yeah.
Tumwagie maua yake Diamond Platnumz kwamba ni king sasa wa mziki wa Bongo Flava kwenye nchi hii. Huyo king mwingine angetafuta sehemu pa kwenda. Huyo king mwingine angetafuta sehemu pa kwenda. Huyo king mwingine angetafuta sehemu pa kwenda.
Maoni yako ni yapi? Niwekee comment yako hapo chini kupitia sema comment, nitapita nayo. Lakini kubwa zaidi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time, kupokea taarifa mbalimbali kutoka Mino TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.